Shangilie tena Bwana kwa makofi mengi. Asante, asante. Keti kwenye kiti chako cha muujiza. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku nyingine njema ambayo Bwana umeacha watoto wako waje nyumbani mwako kwa ajili ya neno lako, e Bwana. Basi walioko mahali hapa wahudumie, Mungu wa mbinguni, kwa neno lako wahudumie, kwa kuwaponya wahudumie, kwa kuwaganga mioyo wahudumie Bwana. Tazama waliokuja na mioyo iliyoinama, waondoke wakiwa na amani, waondoke wakiwa wamefarijika na neno lako, e Bwana. Mungu wa mbinguni, ninawaachilia mikononi mwako ili kwamba kila kinachostahili ndani ya mtu mmoja basi kikatendeke sawasawa na kusudi lako Bwana. Baba, peke yangu siwezi na kuhitaji wewe, e Bwana. Enda na neno lako, e Mungu mtakatifu. Wakati mimi mtumishi wako niliyepewa hilo neno nitakaponena, nisinene mimi, bali wewe ukanene masikioni mwa watumishi wako, e Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, ninaachilia yote mikononi mwako, kwa sababu mimi Bwana sipaswi kuinuka, bali napaswa kushuka chini ili Mungu wewe upate kuinuliwa na kuinuliwa zaidi. Asante Jehova kwa kuwa wewe uko mahali hapa kutuhudumia. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, na watu wa Mungu tuseme amen. Shangilie tena Bwana kwa makofi. Basi tunaendelea na somo letu Nguvu ya Mwombezi, ambalo nililianza wiki iliyopita. Wangapi walikuwepo Jumapili iliyopita? Nyosha mkono hivi. Naona kuna watu wengi bado walikuwa hawapo Jumapili iliyopita. Shangilie Bwana kwa makofi. Basi nitapita taratibu kwenye somo hili tangu tulipoanza, ili kusudi na wengine wapate kitu, tuweze kwenda pamoja, kwa sababu tunatamani kanisa lote lipone. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ni Nguvu ya Mwombezi, sehemu ya pili. Na kwa sababu leo muda wangu ni mchache sana, basi nitaenda haraka haraka kupitia yale tuliyopita wiki iliyopita, alafu nimalizie. Neno la kusimamia siku ya leo ni Ezekiel 22 mstari wa 30, kama ilivyokuwa mwanzo katika kipindi cha kwanza. Ezekiel 22 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Hilo ndio neno tutakalosimamia kwa kumalizia somo letu la nguvu ya mwombezi. Nilisema mwombezi ni mtu anayesimama kuomba kwa ajili ya watu wengine, mtu anayebeba mzigo wa mtu mwingine na kuufanya kama wake na kumtafuta Mungu kulingana na huo mzigo aliopewa mpaka aone Mungu anasema nini. Ni mtu anayejitoa kumwombea mwingine bila kujali matatizo yake yeye, bila kujali anapitia katika jaribu gani, lakini mwombezi anasimama kwa ajili ya mtu mwingine au kwa ajili ya watu wengine au kwa ajili ya kitu ambacho yamkini yeye akimuhusu sana, au kwa ajili ya kundi fulani. Atasimama na kumtafuta Mungu mpaka ajue nini kinaendelea kwa Mungu. Akasema, nami nitamtafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali, atakayetengeneza boma na kusimama Nilisema kwamba kutengeneza boma ni mahali pale ambapo upo. Boma ni mahali pale ambapo upo. Kwa mfano hapa sasa hivi tuko kanisani, boma letu ni kanisani Beroya. Sasa anasema nikatafuta mtu miongoni mwa Waberoya atakayelitengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi. Nilitoa tafsiri nyingine ya nchi. Mungu anapozungumza kwa habari ya nchi, anazungumzia habari ya ardhi na vitu vyote vilivyobebwa na ardhi. Nikasema wewe ni udongo, na kwa maana hiyo anapotaja kwa habari ya nchi, anakutaja na wewe ndani yake na vitu vingine vyote. Kwa maana nyingine ni kwamba utakaposimama kulitengeneza boma, umesimama kwa ajili ya mahali hapo, umesimama kwa ajili ya magonjwa yanayosimama katika eneo hilo, unasimama kwa ajili ya uadui uliosimama katika eneo hilo. Vyote hivyo wewe unapambana navyo, na kwa sababu hiyo huyu mwombezi ni mpambanaji, ni mwanajeshi wa jeshi la mbinguni ambaye yeye anakutana uso uso kwa uso na uadui ulioandaliwa na shetani. Na kwa maana hiyo basi vita yake mwombezi inakuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nakwambia kwamba mwombezi anaposimama haangalii vita zake, haangalii kwamba anapita kwenye nini, lakini anasimama kwa ajili ya jaribu la mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda kwa ufupi kabisa, nikaenda nikasema nani anapaswa awe mwombezi? Nikasema mwombezi ni mtu yoyote. Wewe na mimi tunatakiwa tuwe waombezi, kwa sababu mimi nahitaji kuombewa na wewe unahitaji kuombewa. Na kwa sababu wewe unahitaji kuombewa na jirani yako anahitaji kuombewa, mwangalie jirani yako, mwambie unahitaji kuombewa. Mwambie unahitaji kuombewa. Basi tuombeane, mwambie tuombeane. Ehe, tuombeane, kwa sababu jamani, huku duniani tunapita kwenye mengi. Dunia ina mambo mengi ya kuumiza moyo. Dunia ina mambo mengi ya kukatisha tamaa. Tusipoombeana ndugu zangu, tutachoka na kuiacha njia ya Bwana. Kumbe wewe unapaswa umuombee jirani yako, alafu jirani yako akuombee wewe, alafu na wewe unamwombea tena na mwingine, na mwingine anamwombea na mwingine. Hiyo cheni inazunguka hivyo kiasi kwamba sisi tuliookoka tutiane joto katika kusonga mbele. Maana Biblia imezungumza kwamba njia ile iendayo uzimani ni nyembamba na imesonga. Basi kupita katika ile njia ni lazima uwe mwombezi, ni lazima uwe unaomba kwa ajili ya wengine. Kwa maana hiyo basi nakwambia kwamba wewe na mimi ndio waombezi wenyewe. Usije ukasema mchungaji amekosea, inatakiwa yeye mchungaji ndio awe mwombezi atuombee sisi. Hapana, wewe, mimi ninakuhitaji wewe uniombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa wakati anaongoza Wanaisraeli, kuna mahali si alihitaji na yeye ategemezwe, si ndio? Alihitaji na yeye ategemezwe. Si kwamba Mungu kamuacha, lakini ubinadamu unaweza ukakufanya ukachoka. Musa akawekewa namna fulani ya kutegemezwa ili mikono yake isichoke katika kuomba. Kwa hiyo wewe unahitaji namna fulani ya kutegemezwa kwa maombi kwa yule mwombezi, lakini pia mimi, lakini pia mchungaji Deo, mchungaji Gaspar, Apostle, Baba Apostle, hawa wote wanahitaji maombi yako. Na kwa sababu hiyo basi, wewe ukisimama katika nafasi yako Na Mungu akatafuta katika Beroya kwamba yuko mtu mmoja aliyesimama na kulitengeneza boma la Beroya. Yako mapigo ambayo yanakuja yatazuiliwa kwa sababu yako wewe. Kuna watu wamenielewa. Iko vita ambayo imekusudiwa kuletwa Beroya, lakini itasimama kwa sababu ya mtu mmoja. Amesema nikatafuta mtu miongoni mwao. Hakusema nikatafuta watu, amesema mtu. Kumbe wewe ukiwa mwombezi unatosha kabisa kuliokoa kanisa la Beroya. Wewe ukiwa mwombezi unatosha kabisa kuzima vita zinazoelekezwa kwa Baba Aposto. Ndugu zangu, kubeba kanisa kulipeleka mbele za Mungu na watu wake si kazi mchezo. Baba huyu anahitaji maombi. Na sisi kama ni Waberoya, kila mmoja katika maombi yake, jambo kubwa la kwanza, ombea Baba Aposto. Ombea Baba Aposto kwa sababu vita yake ni kubwa sana. Lakini ombea wachungaji. Vita zao na zenyewe zinabeba vita na za kwenu. Mchungaji akipigwa, Waberoya wamepigwa. Amina. Bwana asifiwe. Hata kama ni ngumu kuitika, lakini nataka nikwambie wazi wazi kwamba wachungaji au jopo la wachungaji hapa likipigwa, ujue Beroya imepigwa. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na vita yoyote ya kiroho, hakuna namna ya kuipangua vita ya kiroho, hakuna namna ya kuizima vita ya kiroho bila maombi. Wako wapi waombaji wa Beroya? Wako wapi waombezi wa Beroya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwombezi ni mimi na wewe, ambao mimi na wewe tunapaswa tuombe, kuombea kanisa, kuombea wana Beroya, kuombea wachungaji. Lakini mimi na wewe tunatakiwa kuombea nchi pia, tunatakiwa kuombea rais wetu, tunatakiwa kuombea maeneo yenye vita. Kama hivyo tumesikia sasa hivi Israeli na Palestina kuna vita. Nani wa kuzima vita ile? Ijapokuwa ya kimwili imeshainuka, lakini nataka nikwambie, ukisimama mahali palipobomoka kwa ajili ya Israeli, utaiponya Israeli. Rabashekerebosa. Usiseme hapana, ile vita ya Israeli ni kubwa sana, maana mataifa makubwa yameshaingilia, lakini alichoweka ndani yako Mungu ni kikubwa kuliko ile vita. Inawezekana wewe kusimama kwa ajili ya ile vita ili dunia isiangamie. Shangilie Bwana kwa makofi. Kwa hiyo waombaji ni mimi na wewe. Tukasoma Habakuki 2 mstari wa kwanza. Habakuki 2 mstari wa kwanza. Neno hili ndugu zangu ni kama vile unamwahidi Mungu. Uko katika madhabahu ya Mungu. Kwa sababu hiyo basi tutalisoma kwa pamoja. Sijui kama huku lipo sawa. Haya, tunaanza 1 2 3. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeahidi. Neno la Mungu linasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Je, umesimama katika zamu? Maana askari anayesimama katika zamu ana silaha za kupambana na adui anayekuja wakati wowote. Alafu anasema nitajiweka juu ya mnara.
Kujiweka juu ya mnara, wewe mwombezi, kujiweka juu ya mnara maana yake kuwa katika Kristo, kuwa ndani ya Yesu, ambapo ukiwa ndani ya Yesu umebeba nguvu za utawala wa mbinguni, na pale lazima uwe juu ya vyote vya duniani. Na unapokuwa juu ya vyote vya duniani, Bwana atakuonyesha kitu gani unatakiwa kufanya, wakati gani na kwa mtu gani. Bwana asifiwe sana. Anasema nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia. Lazima umuulize Mungu kitu gani napaswa niombee wakati huu, kwa sababu kwa Mungu hakukosi jambo la kuombea. Na Mungu wanasema, Biblia anasema Mungu anapeleka macho yake duniani kuwatafuta wamchao. Unafikiri anawatafuta kwa sababu gani? Awatumie kwa ajili ya watu wengine, awatumie ujumbe, aseme nao. Akasema akiwepo nabii katikati yenu nitasema naye. Kwa hiyo huyo mtu aliyesimama mahali palipobomoka, ambaye amesimama katika zamu yake, huyo mtu Mungu anamtafuta, na akimpata anataka amtumie kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sasa anazungumza kwa habari ya nitaangalia na nione ni atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu. Kuna wakati unapoomba unakuwa unasemezana na Mungu. Unakuwa Mungu anakujibu na wewe unamuuliza maswali. Unasemezana na Mungu. Mungu, umenionyesha hili, lakini nifanye nini? Au alichokuonyesha yamkini ni alama hujaielewa. Amekuonyesha daraja na maji yanavuka kuvunja daraja. Unamuuliza Mungu, hiki ni nini? Sijaelewa hiki ni nini? Mungu atakupa ishara nyingine ya kuweza kukuonyesha kile kitu anataka uombe. Jamani, nataka niseme kitu kimoja. Mungu wetu hupenda kuongea na sisi kwa ishara, kwa alama. Kwa alama, ishara, au kwa fumbo fulani, au kwa picha fulani anaweza akakuletea. Sasa shida ni kwamba wengi wetu hatujui alama za Mungu. Hatujui picha anayokuletea Mungu anamaanisha nini. Hatujui amekutajia jina ufanye nini. Yaani hiyo ni shida. Sasa ukishaona kwamba uko kwenye maombi alafu ukaletewa picha ya mchungaji Gaspar, ujue hapo kuna namna Mungu anataka uanze kuomba kwa habari ya Gaspar. Na mara utakapoingia kubadilisha maombi yako, ukaanza kuomba kwa ajili ya mchungaji Gaspar, Mungu anaanza kukuletea sasa kile kitu ambacho alitaka wewe uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine Mungu hakuletei jina kama Gaspar au picha kama Gaspar, lakini akakuletea kwa habari ya wachungaji, kwamba ameona labda mtu tu anachunga kondoo. Mtu anachunga kondoo. Lakini hivyo ni vitu ambavyo Mungu anaweza akatumia kukuonyesha wewe anataka uombe kwa ajili ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ziko alama nyingi mbalimbali. Cha msingi ni wewe kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Akikuonyesha alama, endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Mwambie sijaelewa Mungu, naomba unionyeshe ni kitu gani unataka nifanye, na Mungu anakujibu hapo. Na ndivyo mwombezi anapaswa kuwa. Anapaswa asemezane na Mungu. Anapaswa amuulize Mungu. Mungu ni mtu. Jamani, si tulifundishwa hapa kwenye nani? Mungu ni mtu ambaye anaweza akasemezana na wewe. Ajapokuwa ni roho, lakini ana utu ndani yake ambao anasemezana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akaongea na wewe macho kwa macho hivi ukasikia sauti. Anaweza akakupa ishara, anaweza akakupa picha, anaweza akakuletea kitu chochote kile ukaelewa kwamba anataka uombe kwa ajili ya kitu fulani.
Kuna watu wameshayaona hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nyosha mkono wako kama we una uwezo wa kuona vitu kama hivyo. Nyosha, usione aibu. Kwani hiyo jamani ni dhambi? Kuona alama za Roho Mtakatifu ni dhambi kwani? Wangapi wana uwezo wa kuona alama za Roho Mtakatifu? Basi kumbe tuna kazi kubwa mbele yetu. Tunapaswa wachungaji tufundishe hivi vitu. Kwa sababu kama tunawafundisha watu kuomba lakini hawajui alama za Roho Mtakatifu, hawajui vitu gani Roho Mtakatifu anavitumia, hii kweli itakuwa mtu anaomba alafu akionyeshwa kitu anashangaa shangaa, mwisho hakuna anachofanya. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufundishana alama na lugha za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vitu vyote ukiwa kilindini unakutana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kwenye sifa za mwombezi. Nikasema awe mwenye imani, aliyejaa imani. Yaani lazima unapoomba uwe na imani. Napita haraka haraka, tumeandika Waebrania 10:38, lakini tukaandika pia Waebrania 11:6. Tukapita tukasoma hayo maandiko, tukaendelea mbele. Tukasema awe mwenye unyenyekevu na msikivu. Tukasoma Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 na Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 6. Unaweza ukaandika we ambaye hukuwepo hapo. Awe mnyenyekevu na msikivu. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaendelea mbele, nikasema awe mtu wa toba ya mara kwa mara. Tukaandika Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili pale. Isaya 59:1-2. Tukasema pia awe mtakatifu. Nikazungumzia kwa habari ya utakatifu kwamba ni mchakato. Utakatifu ni namna ya kujitoa kwa Mungu kama mtumishi wa Mungu alivyoeleza somo la Sunday School. Ni namna ya unavyojitoa wewe na kutenda sawasawa na lile neno, ndivyo utakapokuwa mtakatifu. Basi unapaswa uwe mtakatifu kama wewe ni muombaji, kwa sababu ukiwa muombaji muda wowote Mungu anakutaka uombe kwa kitu anachokitaka, unatakiwa uwe tayari. Sio sasa unasikia sauti ya Mungu kwamba anakutaka uombe saizi, unasema Mungu wangu nimetoka kutenda dhambi, Baba kwa jina la Yesu, Mungu naomba nirehemu, Mungu naomba nirehemu. Hapana, unatakiwa uwe mtu wa toba. Pale tu unapokuwa umetenda dhambi, basi saa ile ile kumbuka kutubu. Bwana asifiwe sana. Kumbuka kutubu saa ile ile ili kusudi uendane na Mungu. Lakini kasema tena awe mtu mwenye upendo. Huwezi kumwombea mtu unayemchukia jamani. Hivi mtu unayemchukia inakuwa ngumu kumwombea eh? Kuna mtu una hasira naye, kuna mtu una chuki naye, utamwombea vizuri kweli? Lazima maombi yako yatakuwa mabaya. Nataka niwaambie hivi, maombi ya kumwombea mtu vibaya haimpendezi Mungu, lakini pia na wewe haikuweki katika hali ya usalama. Kama ni adui yako, si vizuri kumwombea yampate mabaya. Adui yako muombee afunguliwe na apate mema, ndipo wewe utakuwa salama kwa Mungu na Mungu ataachilia kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usipende kuomba maombi mabaya kwa adui yako, unajifungia wewe milango.
Kwa sababu neno linasema unachopenda kutendewa wewe na wewe watendee wenzako. Sasa wewe unapenda uwe adui? Kama upendi wewe uwe adui wa mtu, basi na wewe usipende kuweka uadui baina ya mtu. Adui yako yoyote Mungu amemkusudia kumleta kwako kwa makusudi fulani. Haleluya. Na kwa sababu Mungu amekuletea adui, wewe pambana uweze kutoka kwenye huo uadui, msogeze karibu awe rafiki, na sio kutengeneza uadui usiokwisha. Bwana asifiwe sana. Hata kanisani hapa kuna watu wengine hawaongei, eti anapishana na mtu, Bwana asifiwe. Hivyo umekuja kanisani umeenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kanisani unapishana na mtu kama unapishana na gari. Hakuna fundisho linalotuambia hivyo. Biblia inasema kwa habari ya kuwapenda adui zetu na kuwaombea. Kama umesikia uadui huko kwa fulani, muombee, alafu usogee karibu, hakikisha unampenda. Mwambie Mungu, nipe kumpenda, kwa sababu adui naye atasimama akufanye umchukie, lakini wewe omba kumpenda adui yako. Bwana asifiwe sana. Hiyo itakuweka wewe salama katika kukutana na Mungu wako, kwa sababu ukiweka uadui na mtu awaye yoyote, huyo ni mtu wa Mungu, na anayemchukia mwanadamu anamchukia na Mungu. Atakayempenda mwanadamu amempenda na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usipende sana kuweka mabifu bifu, sio mazuri mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Tukaandika Wakorinto wa kwanza mstari wa sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini andika tena Wakorinto hiyo hiyo 10 sawa, mstari wa kwanza mpaka wa 4 natosha. Lingine nikaongeza, awe msomaji wa neno na kutafakari neno. Awe msomaji wa neno na kutafakari neno. Sikiliza ndugu zangu, ukiwa msomaji wa neno bila kutafakari ni sawa unasoma kitabu kingine chochote, lakini soma kwa utaratibu, huku ukijiuliza maswali, hapa kwa nini imekuwa hivi? Hapa kwa nini imekuwa hivi? Tafuta mistari mingine inayohusiana uweze kuelewa vizuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usisome tu na kwenda mbele alafu ukajivuna nimemaliza Biblia yote. Haisaidii. Soma alafu rudi nyuma, tafuta kilichomo ndani yake. Moyo unahitaji neno lililochambuliwa, neno ambalo limevuviwa, sio neno la kupita tu. Neno linatakiwa lichambuliwe, limeng'enywe, ndipo linaingia ndani ya moyo wa mwanadamu na kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo lazima usome na kuelewa neno na kutambua kusudi lililoko kwenye lile neno. Wewe neno utakalosoma, jiulize, Mungu alikuwa na kusudi gani kutuletea neno hili au kuliacha neno hili katika Biblia? Kulikuwa na kusudi gani? Lazima liko kusudi la Mungu. Utaandika huko Yoshua 1:8, lakini pia Wakolosai 3:16. Tunaendelea mbele. Sasa tuingie, tufanye nini ili tuwe waombezi? Tufanye nini ili tuwe waombezi? Kitu cha kwanza kabisa, hudhuria ibada za maombi mara kwa mara ili ujue kuomba. Waebrania 10:25. Waebrania 10:25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo, na kwa kadri muonavyo siku ile Kuwa inakaribia. Nilikuwa nataka mstari wa A hapo tu. Wala tusiache kukusanyika pamoja. Jamani, maombi tukikusanyika pamoja yanakuwa na nguvu, kwa sababu maombi tunayofanya kwa pamoja lazima kuna lengo la pamoja, nia ya pamoja, kusudi la pamoja. Jamani, leo tumekusanyika tuombe kwa ajili ya kanisa. Leo tumekusanyika tuombe kwa ajili ya nchi. Leo tumekusanyika tuombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kunakuwa na lengo mlilokusudia, na lile lengo mkiwa wawili watatu linakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengi wetu tunakuta hapa wanapenda kuwa watumishi wa Jumapili tu. Nataka nikwambie, maombi yanapaswa ufanye mazoezi. Maombi yanahitaji mazoezi. Na mazoezi unayapata wapi? Mazoezi unayapata kanisani, wakati wengine wanaomba na wewe unaenda nao. Yamkini wewe hujui kuomba kabisa, ndio kwanza umeokoka, lakini ukija hapa unakuta watu wanaomba, unajifunza mawili matatu. Unapoondoka hapa, kule nyumbani yaliyobakia mengine Roho Mtakatifu anakupa, lakini lazima uanze wewe mwenyewe. Nataka nikwambie hivi, kama unakwenda kuomba huna chochote ulichojifunza kwa habari ya kuomba, huna chochote wala neno bado hujapata, kuomba kwako kutakuwa kugumu. Kwanza ile ukianza kuomba utasikia miayo, unapiga miayo ya ndefu sana. Ukianza kuomba unaanza kusikia vitu vya nje, kwa sababu hakuna nguvu ya kukusaidia ndani yako. Lakini nguvu ya Mkristo ni maombi. Nguvu ya Mkristo ni neno la Mungu likijaa ndani yako. Unapoomba unatoa na mifano ya kwenye Biblia, unamwambia Mungu ulisema, Baba uliniahidi, Baba nakukumbusha, Baba. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Mwombaji anatakiwa pia awe ana neno. Na kama wewe unatamani kuomba, soma Biblia ijae kwa wingi ndani yako. Utashangaa siku unaposimama kuomba, mistari inakuja tu, mistari inakuja tu. Tusiache kukusanyika pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mnaona wakati mwingine wachungaji wanasimama hapa kuongoza, kwa sababu wanajua wako wengine wachanga, tusiwaache, twende nao. Wanasimama kuongoza, sema hivi, sema hivi, alafu sasa ndo anakuachia utiririke mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unaambatana na wenzako, na kama nyumbani mkiwa wawili watatu, jikusanyeni. Kama unajua jirani yako kaokoka, unasali nyumbani, waite, jamani, mimi leo na maombi, njoni tukusanyike. Kusanyikeni pale nyumbani, ombeni. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hivi awe ahudhurie ibada za maombi mara kwa mara, lakini pia awe na neno, asome neno kwa bidii, ajaze neno ndani yake. Lakini cha tatu sasa, umeshajua kuomba, tengeneza kiu ya kuomba. Tengeneza kiu ya kuomba. Utasema, mchungaji, natengenezaje? Unajua kabisa mimi natamani kuomba, lakini mbona sina vitu vya kuomba? Chukua daftari yako, anza kuandika vitu vya kuombea, kwamba napaswa niombee familia. Unaandika kwanza familia. Nataka nikwambie hivi, kama utaandika pale, unaweza ukaanza tu, utakapoendelea anayejua ni Roho Mtakatifu, yeye ataachilia kwako.
Wewe si umeona ndani yako umekaukiwa, huna kitu. Anza andika pale kitu kimoja, andika kitu cha pili, labda familia, afu nakuja kanisa, afu nakuja nataka nimwombee kaka yangu, labda hajaokoka, nimwombee kaka yangu. Andika vyote vile, andika, andika, andika. Ukishamaliza kuandika, sasa anza kuomba. Anza kuomba. Unaweza hata usiangalie hata yale uliyoandika, lakini Roho yeye ataanza kuchagua moja ambalo utaanza nalo. We anza kumshukuru Mungu, anza kulitukuza jina lake, anza kumsifu, alafu utashangaa anayokuletea Mungu uombe. Bwana asifiwe sana. Kinachopaswa ni wewe kwanza kujiweka tayari kwa ajili ya maombi, lakini mengine yote Roho Mtakatifu mwenyewe ataanza sasa kupangilia kwa kadri anavyojua Mungu anataka nini kwako siku ya leo. Yeye atapangilia maombi yako na atahakikisha hautanyamaza mpaka pale alipoishia yeye. Na ndio maana naongezea hapo lingine, tamani kuomba kwa muda mrefu. Yaani unajua mara nyingi matokeo yanakuja kwa maombi ya muda mrefu, maombi ya kukatakata. Ndugu zangu, mara nyingi hata Mungu mwenyewe anakushangaa. Umeomba kidogo tayari umechoka, umekaa. Umeomba kidogo tayari umekata. Nataka nikwambie inakuwa ngumu. Lakini ukijitahidi kuomba kwa muda mrefu, anza na muda mchache, dakika 5, dakika 10, dakika 20, alafu kesho jiwekee na kesho nataka niombe nusu saa. Tega saa yako. Nataka nikwambie kuna siku utapelekwa kiasi ambacho hata saa utakumbuka kuiangalia tena, kwa sababu ye mwenyewe ambaye hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikotamkika, akichukua nafasi, unasahau kwamba nilikuwa naomba kuhusu nini. Yeye anakuongoza anavyotaka. Utasahau kwamba kumbe mimi nilikuwa na matatizo yangu, sasa mbona nayaacha? Utakwenda na matatizo ya mtu mwingine kwa kadri anavyotaka Roho. Utasahau kwamba nilikuwa na mama yangu mgonjwa, nilikuwa natakiwa nimwombee, lakini yeye hataki umwombee mama. Huyu mama kupona kwake kunasababishwa na fulani, akipona fulani mama amepona. Wewe hujui, lakini Roho anajua. Yeye ndio atakuongoza, atakupitisha kwenye mipenyo anayotaka yeye, atakuongoza katika njia anayotaka Mungu wewe upite. Ndipo pale sasa utakutana na majibu na majawabu yako. Mshangilie Bwana kwa makofi. Ribasakarabababa. Ndugu zangu, kuomba sio kitu cha mchezo, lakini kuomba ni rahisi sana kama unajiambatanisha na Roho Mtakatifu. Na kwa maana nyingine, pointi nyingine, jiambatanishe na Roho Mtakatifu uweze kuomba ipasavyo. Jiambatanishe na Roho Mtakatifu uweze kuomba ipasavyo. Ndugu zangu, ukiomba kavu kavu inakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu tena. Utasema, mnawezaje kuomba? Mbona mimi kila nikiomba nashindwa, nakaukiwa, sina la kusema. Na utakaukiwa kwa sababu Roho bado hajachukua nafasi. Lakini Roho akichukua nafasi, nataka nikwambie huwezi kukaukiwa. Huwezi kukaukiwa kwa sababu anayo mengi ya kukupa uombe, mengi. Huwezi kumaliza hata kwa usiku kucha, huwezi kumaliza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huyo mtu afanye ushirika na Roho Mtakatifu. Wakati umeomba kiu tayari, fanya ushirika sasa na Roho Mtakatifu. Na baada ya hapo fanya mazoezi ya kuomba mara kwa mara. Yaani we kila wakati ukiona uko mwenyewe idle idle, we omba. Omba, utashangaa Roho anakuchukua pale. Amina. Usipende kukaa idle hivi bila ya kufanya kitu, ndani yako kuseme kitu.
Mwambie Mungu, nisaidie, nitengeneze kuomba, nahitaji kuomba kwa muda mrefu. Mungu anasikia na Mungu anatenda. Lakini lingine, tii sauti inayokutaka uombe hata kama sio muda wa maombi. Tii sauti inayokutaka uombe hata kama sio muda wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama unasikia ndani yako, nenda kaombe. Ujue Mungu anataka kumuokoa mtu kwa saa hiyo kupitia wewe. Na kama wewe hujasimama kwenye hiyo nafasi aliyokupa Mungu ya kuomba, ina maana yule mtu ataangamia kwa sababu tu wewe ukusimama kwenye nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Mungu anaweza akampa nafasi hiyo mtu awaye yote. Na ndio maana nimesema wewe uwe mwombaji, mimi niwe mwombaji, yule awe mwombaji. Sasa ikifika zamu yako ndugu yangu, Mungu akakwambia wewe uombe kwa ajili ya mchungaji Juliana. Mchungaji Juliana anajua kuomba vile, afu mimi nimuombe? Bwana hapana, hapana bwana. Wewe unakataa, lakini wakati ule mchungaji Juliana anapitia kitu kinachohitaji msaada wa maombi yako tu, utamke neno tu, mchungaji anapona. Neno lako utakalotamka kwenye maombi, mtu anapona. Usijidharau ndugu yangu. Neno lolote utakalosimama na kutii sauti iliyokuambia uombe, nataka nikwambie ina nguvu sana ya kwenda kuponya. Yaani kama kuna neno ambalo lina nguvu ya kuponya kwa wakati huo, ni neno ambalo Mungu analikusudia kutoka ndani yako. Kama umesikia kutoka ndani, muombee fulani, muombee fulani, linarudia mara tatu tatu, muombee fulani. Wako watu wananielewa ninachozungumza hapa. Yes, mama amenielewa pale. Linakuja mara tatu tatu, muombee fulani. Usinyamaze, simama wakati huo. Na kama uko mahali ambako sio rafiki, tafuta mahali rafiki, simama, omba kwa ajili ya huyo mtu, unamuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tii sauti ya Roho Mtakatifu inayosema na wewe. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Kuna watu wananielewa hapa? Empunga mkono namna hii. Ehe. Uelewe na uendelee kuomba. Lingine, jiambatanishe na Roho Mtakatifu. Tayari nimeshasema. Andika Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu. Nataka nikwambie kitu kimoja kwa habari ya udhaifu. Neno la Mungu linasema katika Warumi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa nini ameweka neno udhaifu hapo? Kuna namna tuna udhaifu, udhaifu wa kupenda kujiombea, na ndio maana hatupati, kwa sababu tunaomba kwa kujipendelea sisi badala ya kuombea wengine. Udhaifu wa kujiinua, kujiona wewe ndio unajua kuomba kuliko wengine. Udhaifu, yani tuna udhaifu na mapungufu wakati tunaomba. Roho Mtakatifu anatusaidia penye udhaifu, penye mapungufu, pale anatusaidia tukae namna ambayo inampendeza Mungu ili tuombe ilivyo sahihi. Na ndio maana nataka nikwambie hivi, kupitia neno hili inaonyesha dhahiri kabisa kwamba bila Roho Mtakatifu maombi yako hayawezi kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Tuna udhaifu katika kuomba, tuna udhaifu katika kuhudumu, tuna udhaifu katika kutenda, tuna udhaifu katika Kuhudumiana, kusaidiana katika mambo mbalimbali. Lakini udhaifu, tukiwa na Roho Mtakatifu, ule udhaifu wetu unakandamizwa, yale mapungufu yetu yanakandamizwa, zile tabia mbaya zetu zinakandamizwa na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako. Tabia yako mbaya haitainuka, badala yake atainuka Roho Mtakatifu. Wewe utakuwa katika hali ya usalama zaidi, maana tabia nazo zinatukosesha hata namna ya kuomba. Tabia mbaya inaweza kukufanya uombe vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tabia mbaya inaweza ikakufanya uombe vibaya. Lakini pia mawazo mabaya yanaweza yakakufanya uombe vibaya. Kwa hivyo nayo mawazo mabaya si mazuri mbele za Mungu. Kwa nini unapenda kuwaza mambo mabaya? Kwa nini unapenda kumwazia mtu mabaya kila wakati? Yaani ukimuona huyu, huyu lazima katoka kutenda dhambi huyu. We kwa nini umwazie mtu hivyo? Mwazie mtu yaliyo mema ili wewe uwe salama. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumalizie sasa. Haya, tumalizie, tuangalie kuomba kulianzia wapi. Kuomba kulianzia wapi? Au mwombezi alianzia wapi? Au mwombezi wa kwanza kabisa ni nani? Mwombezi wa kwanza kabisa ni Yesu, ambaye yeye alijitoa akatuombea sisi, hata akajitoa msalabani ili afe kwa ajili yetu sisi. Kwa upendo wake sisi tulipona, kwa upendo wake sisi tumekuwa salama, kwa upendo wake sisi tumesamehewa. Ni kwa sababu alitupenda, ni kwa sababu alijitoa kwa ajili yetu, ni kwa sababu yeye ni mwombezi anayetuombea. Akasema namuombea Petro imani yake isitindike. Kumbe Yesu anatuombea ili kusudi sisi tusimame, pamoja na kwamba tuna madhaifu, lakini Yesu hachoki kutusimamia, Yesu hachoki kutuombea ili kusudi tuweze kusimama katika kweli ya Mungu. Tunaona namna gani Yesu alikuwa na upendo wa kujitoa na kujitoa yeye ili kwamba sisi tupone. Je, wewe ndugu yangu umejitoa kwa ajili ya nani? Umejitoa kumwombea nani? Au kila siku tu mimi, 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 mimi? Nataka nikwambie hivi, hayo unayoomba kwa ajili yako hutapata. Na kweli wengi hatupati tunapoomba kwa ajili ya mimi. Omba kwa ajili ya wengine na Mungu ataangalia ya kwako. Omba kwa ajili ya wengine, Mungu ataangalia ya kwako. Omba kwa ajili ya watoto wengine. Tena hili nataka niwaambie akina mama, jamani, tujifunze. Wakina mama akiona mtoto wa fulani kaharibikiwa, hey, si kicheko hicho. Yaani huyo mtoto wa fulani, ni laana tupu yani. Sikiliza, na wewe si una watoto wewe. Badala ya kusimama umuombee mtoto wa fulani ili na wakwako afunguliwe, wewe unamcheka. Wakwako atakuwa kituko kuliko yule uliyemcheka. Na mengi hayo tunayashuhudia yakitokea machoni petu sisi kama wazazi, ni kwa sababu tu wewe ulinena mabaya kwa mtoto fulani na Mungu akamharibu mtoto wako kwa sababu wewe hukumwombea mtoto aliyeharibiwa. Bwana asifiwe sana. Ombea watoto wa wengine, Mungu atawaangalia watoto wako. Acha ubinafsi. Ukiamka mtoto wangu, ukiamka mtoto wangu, ukiamka mtoto wangu, Mungu hatokupa kwa sababu wewe unampenda zaidi mtoto wako. Kwani yule mtoto wa jirani yako si wa Mungu? Na huyo wa kwako si wa Mungu? Wote si wa Mungu? Kwa nini wewe unakuwa na upendeleo wa kumwombea wa kwako kila siku? Sasa acha maombi ya kumwombea mtoto wako, omba kwa ajili ya watoto wanaokula majalalani.
Neno la Mungu linasema ukimsaidia yatima na mtoto wako hatakuwa yatima. Amina. Ukimsaidia mjane, enyi wakina baba, na mke wako hatakuwa mjane. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unachomtendea mtu mwingine umemtendea Bwana, na nataka nikwambie umemkopesha Mungu, lazima akulipe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila unapoomba usipende kujiombea mimi, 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 mimi. Jitahidi uwe mwombezi. Jitahidi uwe mwombezi. Simama kuombea kwa ajili ya watu wengine ambao wanahitaji maombi. Simama kuombea watu wengine. Kuna watu jamani hawana muombezi wala hawakumbukwi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawakumbukwagi kabisa kwa maombi, lakini ukiingia deep kwenye maombi, Mungu atakupa wewe uwaombee na wale watu watafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Simama mahali ulipo, muda wetu umeenda sana.